Wadi na matawi mlioko hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika kikao chetu hichi cha ndani chenye kujumuisha wajumbe wote wa kamati za siasa katika ngazi zote nilizozitaja. Na kisha nichukue fursa hii nikushukuruni nyinyi nyote ambao mmeacha majukumu yenu mbalimbali mkasema mje kukutana na mimi leo, nasema asanteni sana. Nimepewa taarifa hapa, pamoja na kutambua kwamba mkutano huu utakuwa wa alasiri, lakini kuna watu wamefika toka asubuhi hapa. Nakushukuruni sana kwa moyo huo unaonyesha mapenzi makubwa mlionayo juu yangu, asanteni sana. Ndugu zangu, leo nitazungumza maneno machache, lakini ni maneno ambayo kama tukiyafanyia kazi tutafanikiwa kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi unaokuja. Lakini kabla sijasema hayo machache, nataka nichukue fursa hii kipekee niushukuru uongozi wa mkoa pamoja na ngazi zote mpaka matawi mlioko hapa. Mimi leo mkutano huu utakuwa ni wa tano. Nilishafanya katika mikoa minne au mitatu, minne ya kichama, nazungumzia mikoa minne ya kichama kule Unguja. Leo tumeingia kwenye mkoa wa tano hapa Pemba, lakini nataka nikwambieni hamasa kama hii sijawahi kuiona. Kwa kweli mmenipa moyo mkubwa sana kwamba kumbe kaskazini Pemba watu wamehamasika vya kutosha. Ndugu zangu, nimekuja kuzungumza na nyinyi mkiwa ni kamati za kimkakati za uchaguzi. Tunapokwenda kuelekea kwenye uchaguzi. Kujipanga kwa uchaguzi lazima tuanze sasa. Na kwa maana hiyo nimetaka nikutane na kamati za siasa za ngazi zote. Kama mnavyofahamu, wakati wa uchaguzi kamati za siasa ndio kamati za mkakati za uchaguzi kwa ngazi zote, kuanzia mkoa mpaka chini kwenye matawi. Na bahati nzuri, kikao changu nilichofanya mara ya mwisho tulipokuja katika ziara hizi za kichama, tulifanikiwa kuzungumza na ngazi ya mabalozi. Kwa hiyo ujumbe ushafika kwenye mashina. Sasa hivi ningependa ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya matawi tuelewane jinsi gani ya kujipanga kwa uchaguzi mkuu ujao. Mambo matatu yatakayofanya tufanikiwe vizuri katika uchaguzi mkuu ujao. La kwanza ni swala zima la kujiandikisha au uandikishaji wa watu katika daftari la wapiga kura. Tunaweza tukawa na hamasa nyingi sana, tunaweza tukawa tunajipanga kwa kila aina, lakini kama mtu hayumo ndani ya daftari hawezi kupiga kura. Na ili awemo kwenye daftari kuna mambo ambayo lazima awe nayo. Huu ndio muda wa kujipanga kwa hayo. Kama mtu hana cheti cha kuzaliwa hatopata Zan ID. Kama mtu hana Zan ID hatoweza kuandikishwa katika daftari. Kwa hivyo cha msingi sasa hivi ningependa katika kila ngazi katika chama chetu tufanye kazi ya kuwajua nani wanapaswa kuandikishwa, ili mwakani mwezi wa kwanza daftari likianza tena tuhakikishe hakuna anayebaki, kila mtu anaingia katika daftari hilo. Zimetolewa takwimu hapa. Sisi wana CCM tuko wengi, kwa njia yoyote tuko wengi, lakini mara nyingi tunabweteka, na hili nataka tuzungumze vizuri, tuelewane. Safari hii najua wenzetu wana tabia ya kulalamika kama wanaonewa. Mimi nataka safari hii tuwashinde kwa kiwango ambacho hawawezi hata kulalamika.
Idadi ya wanachama, imetolewa takwimu ndogo hapa, idadi ya wanachama wa CCM kwa matawi tuliyokuwa nayo. Tunazungumzia wanachama tu, hatujazungumzia hata wapenzi na wakereketu, wanachama tu. Basi idadi yetu ni kubwa mno. Tatizo ni kwamba mara nyingi hatuendi kupiga kura au hatumo kwenye daftari. Safari hii naomba niuelekeze uongozi kuanzia afisi kuu Zanzibar mpaka ngazi ya matawi, kamati za siasa, tufanyeni kazi moja tu ya kuhakikisha watu wote wanakuwa tayari Januari 2025 daftari likianza tena kuandikishwa, watu wote ambao wako upande wetu wawe tayari wamesha tayarishwa kwa ajili ya kuingia katika daftari. Hii kazi ya kwanza. Tukiifanya vizuri kazi hii, tunajihakikishia ushindi. Na mimi naamini kwamba tutashinda kwa sababu yani wewe tazama namba tu, namba zetu zilivyo. Unashangaa kwa nini tunakuwa hatupigi kura watu wengi kama ambavyo tuko kama wanachama. Lakini la pili ambalo mara nyingi pia huwa tunalikosea, watu hawaendi kupiga kura siku ya uchaguzi. Na takwimu zinaonyesha na hili wazi kabisa kwamba Tume ya Uchaguzi inatoa takwimu, waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura idadi fulani, waliopiga kura idadi fulani. Unakuta waliopiga kura siku ya uchaguzi wamepungua mno kwa asilimia kubwa. Nchini mwetu hapa wanaopiga kura ni kama 600,000. Ukiambiwa asilimia 20 hawajapiga kura, maana yake ni watu zaidi ya 120,000. Mara nyingi inakuwa ni upande wetu. Safari hii ningewaomba sana, baada ya kazi ya kwanza ya kuhakikisha kila mtu anaingia katika daftari, kazi ya pili iwe asiwepo atakayebaki nyumbani asende kupiga kura siku ya uchaguzi. Tukifanya mambo hayo mawili, hakuna njia ambayo wale jamaa watatushinda hata siku moja. Idadi yetu ni kubwa na lazima tufanye haya mambo mawili. Jambo la tatu ambalo halihusiani na uchaguzi moja kwa moja ni swala la mahusiano, ushirikiano katika maeneo yetu. Kuna tatizo la mshikamano. Nilikuwa naipitia taarifa ya chama ya mkoa hapa, inaniambia kwamba kuna ugomvi katika maeneo mengi katika ngazi mbalimbali za chama, iwe kati ya wawakilishi na wabunge, iwe kati ya watendaji wa CCM wa chama. Kuna ugomvi, na ugomvi ndio unaoleta mpasuko. Lakini hiyo hiyo taarifa wakati ninaipitia inasema mmefanya kazi huko ya kuwapatanisha watu. Nikupongezeni kwa hilo. Na watu wapatane kiukweli ili tuweke chama kiwe kitu kimoja. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, mimi sina mashaka kabisa. Kaskazini Pemba tulikuwa tunaambizana takwimu hapa, katika idadi nzima ya wananchi wote wanaopiga kura, Kaskazini Pemba ina asilimia 17. Asilimia 17. Nadhani ni kwa sababu wengi walikuwa hawajiandikishi, wengi hawapigi kura. Wakati sasa umefika na serikali itahakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwa imara, kusiwe na mtu yoyote atakayetishwa asiende kujiandikisha au kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi. Kundi hili lilokuwepo hapa, kamati hizi za siasa za ngazi zote, nyinyi mnatosha kabisa kuhamasisha watu wote wakajiandikishe na wapige kura ili kura zetu ziwe asilimia kubwa zaidi. Ndugu zangu, leo nilisema nije na mambo haya matatu na ni lazima tujipange. Mambo haya hayatekelezwi hivi hivi kwa maneno, yanataka mipango. Nimeielekeza secretariat ya kamati maalum kuhakikisha kwamba uwezeshaji wote utakaohitajika katika ngazi zote tunawezesha ili kazi yetu hii ifanyike kwa ufanisi. Ni muhimu tufanye haya. Sasa ukiacha kujipanga kiuchaguzi, nini chengine ambacho kinatufanya tuwe tuna mategemeo au matumaini makubwa ya ushindi? Ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumetekeleza ilani yetu ya uchaguzi.
Katika hili hakuna mjadala, na ndio maana wenzetu mnawasikia wakisimama kwenye majukwaa, hamna jambo moja la maana wanalolisema. Ni matusi, ni uongo, ni fitina, ni kujenga chuki, mifarakano katika basi. Nilikuwa najaribu kuwasikiliza mimi, nikasema hebu niwasikie watasema nini kwenye elimu. Sijawasikia wakisema lolote kwenye elimu. Watasema nini kwenye afya? Sijawasikia. Alimradi ni maneno yao ni ya chuki tu, chuki tu basi, na kufitinisha watu basi. Wakati mwingine ndio naam, wanatoka hata kwenye yale mambo ya kiserikali wanakwenda kwenye mambo ya kibinafsi. Sasa oh, umefanya harusi kubwa, ala. Ndugu zangu, tumetekeleza ilani ya uchaguzi, sisi ndio tuisemee utekelezaji wake, hakuna shaka kabisa. Na hapa nikianza kusema skuli ngapi tumejenga wapi na wapi, mkuu wa mkoa akashasema hapa. Tumetekeleza ilani ya uchaguzi kwenye sekta ya elimu, tumevuka malengo. Ilikuwa tujenge madarasa 1200, tuko 2000 na kitu, na tunaendelea, hatujamaliza. Mwaka huu unaokuja tunajenga skuli mpya 25 za ghorofa. Kwa hivyo wale ndugu zangu, nimesikia kule kuna ndugu zangu wa upande wa wapi huku Kiongoni, ndivyo eh? Kiongoni Pandani kule wana wasiwasi na kwamba pengine wasipate skuli na wao ya ghorofa. Ondoeni shaka, ondoeni shaka, skuli zinaendelea, zinakuja. Sasa hivi tumeshajipanga na yale madarasa ya zamani yaliochoka yale. Maana mpango wetu sasa hivi ni mambo matatu: skuli mpya za ghorofa, kurekebisha madarasa yote ya zamani yale yaliokuwa yanavuja yanafanya nini, kwa yakarabati upya, na skuli zote zilizokuwa zinajengwa kwa nguvu za wananchi ambazo hazikumalizika, yani ziko nusu nusu, tuzikamilishe. Hiyo ndio itatufanya vijana wetu wawe wanaingia kwa mkondo mmoja.